Isaya sura 41 na ukae hapo, na nitaendelea kutokea pale ambapo Roho Mtakatifu alikuwa anatufundisha Jumapili iliyopita. Haleluya. Kuhusu siri ya kuishi. Siri ya kuishi. Bwana apewe sifa. Mungu hajayafunganisha maisha na vitu. Mungu ameyafunganisha maisha na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila anayetaka kuishi akiwa naye anaanza kuona kuishi. Haleluya. Jumapili iliyopita tuliona siri ya kuishi ni kujaa neno lake. Ya kwamba katika Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4 Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. So maisha ni zaidi ya chakula cha mwilini. Inagharimu mtu zaidi ya mkate ili aishi. Inagharimu mtu zaidi ya maji ili aishi. So mtu ili aishi, Biblia imetuelekeza anaishi si kwa baadhi ya vitu ambavyo Mungu anaviongea, bali anaishi kwa kila kitu Mungu anachokisema. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Na tukaona kwenye Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari wa 3 ya kwamba akawachukua kutoka Misri, akawapitisha kwa njia ya jangwa, na pale jangwani wale watu waliishi kwa sababu Mungu alisema. Si kwamba walilima, si kwamba walivuna wakaweka akiba ghalani, lakini chakula walichokila kilitokana na sauti ya Mungu. Maji waliokunywa yalitokana na sauti ya Mungu. Mavazi yao kuto kuchakaa ilitokana na sauti ya Mungu. So neno la Mungu likawajia ya kwamba mtu haishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tunatofautiana maisha, wote tumeokoka, lakini tunatofautiana maisha ama kufurahia kuishi kutokana na aina ya mioyo linapokuja neno la Mungu. Haleluya. Bible inaongelea, Yesu alikuwa anawaambia, anawafundisha makutano kwa habari ya mpanzi, ya kwamba neno linakuja linakutana na moyo mwamba. Ni kama linataka kuota, likitaka kuweka mizizi halina pa kwenda, lile neno linakufa. Kuna moyo njia, kuna moyo mwiba. Unataka kujua inatoka wapi? Luka sura ya 8 na mstari wa 5 mpaka 14. Kuna moyo udongo mzuri. Kwa kuna watu wana maisha si kwa sababu wana material things, na kuwa material things ni very important, kwa sababu Zaburi 24:1 inasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So aina ya moyo, neno linapokuja, ule moyo ndio unasababisha neno kuweza kupata nafasi na kukua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza ukawa unasikiliza neno, lakini asubuhi nilitumia neno hili nikawaambia kuna kitu kinaitwa spiritual junk food. Unaweza ukawa na njaa alafu hauko karibu labda na chakula maalum. Kwa hiyo ukaamua kuchukua kasoda na kabiskuti ukala, alafu gesi ikaingia, ladha ikaingia, sukari ikaingia, ukakaa vizuri. Hujala. Hujala. Vile vitu ulivyoviingiza Haviwezi kupambana na mashambulizi ambayo adui anataka kuja kushambulia mwili wako. Sawa? Sasa hivi tulipo na tunapoelekea, kila mwenye smartphone ana uwezo wa kuongea chochote. Kila mwenye bando anaweza kuongea chochote. Ili kujua ya kwamba ulichokila ni neno la Mungu, pepo zivume, mafuriko yaje, dunia ibadilike, na kuambia vipige hiyo nyumba, ndo tutajua ulichokula ni spiritual junk food. Umekula kitu fulani hivi tu kinakupa gesi. Una moto ila hauna neno. Unachemka empty. Kwa ikija kitu ya kwamba hela hauna, ndio utagundua kwamba ulikunywa soda. Ulikunywa soda ya kiroho ambayo yenyewe haina nguvu ya kupigana na mshale wa moto ambao adui ameuelekeza kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini Bible inasema kwenye kitabu hichi cha hatusomi, kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27. Hapa kuna mtu ambaye anaitwa mtu mwenye akili ambaye amesikia neno. Amesikia kitu gani? Amesikia neno alafu akaliishi neno. Bible inasema anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba. Vitu vinakuja kama kwenye mlima Sayuni. Zaburi 121 ya kwamba hatikisiki. Hana hata 100, lakini sifa yake akija mbele za Bwana akiamua kumpa Mungu utukufu, unaanza kuomba Mungu kuwa kama yeye. Unaambia Mungu, mimi tu kama huyu, mbona huyu ana raha? Haishi kwa kinachoendelea, yeye anaishi kwa neno la Kristo. Asubuhi nikawaambia kwamba lazima utafute andiko kuhusu maisha yako ya kiuchumi. Lazima uishi, yani wewe umefungua account benki, wewe account yako inasoma kutokana na nini? Kama kutokana na mazingira, unaweza ikafika siku ukakata tamaa. Lakini wewe ikiwa inasoma kama Zaburi 23 mstari wa kwanza ya kwamba hapo Bwana ni mchungaji wangu, sipungukiwi na kitu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sababu maisha yamefungamanishwa na neno la Mungu. Na mtu anayeliamini neno la Mungu ni mtu hatari sana. Mimi siongelee unaamini vitu vya kukupashapasha moto. Misingi yako iko kwenye neno. Dunia ya leo watu wengi hawana kiu ya neno, wana kiu ya kutiwa moyo. Ilifika mahali ambapo Yesu yuko kaburini, hakutaka mtu akuja kumpaka mafuta, alitaka neno litimie kwamba siku ya tatu anatoka. Si habari ya kwamba Mariamu aje na kikopo cha mafuta anakupaka siku ya kwanza. No, neno is everything. Neno ni kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiweka neno pale, ufundishe neno juu ya neno juu ya neno, si kila mtu yuko tayari kusikia. Lakini ukiweka, ani adui yako mpige teke. Kama anakuchanganya msukume. Yaani unajua hapo like ukitoka hapo maisha yanabomoka, mifupa inachakaa, damu, yani kila kitu kinavurugika kwenye mwili wako. Ni kwa sababu vile vitu vinakuwa kama vina ladha, lakini sio chakula. Neno ni chakula. Sasa neno la Mungu hilo ndio hilo hilo maisha yetu. Na asubuhi ya leo tutaangalia namna ambavyo neno huzalisha ujasiri.
Ndani. Na nafasi ya ujasiri kwenye kuishi, nafasi ya ujasiri unaoletwa na neno, sio unaoletwa na maneno. Kwa sababu kuna jambo likitokea unasahau kila kitu. Maneno ya wanadamu ya kutia moyo yanapunguka, lakini sio neno. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 41 na mstari wa 10, naomba tusome. Ili kuishi unahitaji ujasiri, na ndani ya neno kuna ujasiri. Kuishi kwa kuogopa ni sawa na kutokuishi. Wewe fikiria unaogopa usiku. Na usiku upo kila siku. Wewe fikiria kuna mtu unamuogopa, aidha yupo kazini au yuko mtaa, unafanya nini? Isaya 41 na mstari wa 10, naomba tusome kanisa zima.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Aha.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Aha.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali popote penye kuogopa hakuna maisha. Mahali popote ukishaanza kuwa na hofu ya wanadamu, umepoteza kuishi. Hofu ziko nyingi. Sasa ili uishi unahitaji ujasiri unaotokana na neno. Vile ambavyo neno liko imara, ndivyo maisha yako yatakiwa yawe imara. Haleluya. Nasema haleluya. Vile ambavyo neno haliishiwi nguvu, ndivyo ambavyo na wewe utakuwa usiishiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 8, Mungu anampa maagizo Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati tafakari mchana, tafakari usiku. Alafu anamwambia ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Ila tu tafakari kile ambacho mimi nimekuambia. Unajua wewe unaweza usijue hali ya Joshua aliyokuwa anapitia, lakini mimi nimeshawahi kumwaza Joshua ya kwamba Musa ambaye ndio kiongozi wako, mmetoka Misri, unashuhudia mapigo 10, bahari inapasuka, unaona namna ambavyo Musa ana operate. Kuna mtu ambaye mmeweka mioyo yenu yote hapo, alafu unasikia amekufa, alafu Mungu anakuambia ni wewe utakaoingiza watu hawa. Ilibidi Mungu mapema kabisa mwambie Yoshua kuwa hodari, kuwa na moyo wa ushujaa, tafakari maneno haya. Lakini mstari wa 5 ilibidi amwambie Yoshua, najua unachokiwaza, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Kwa sababu mawazo ya Yoshua ni kwa mimi nilimwamini sana Musa. Musa ndiye aliyetangulia, na kama Musa amekufa, mimi Yoshua ni nani? Hivi ikitokea tukutana na bahari tena itakuwaje? Mungu akamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa vile vile, kama likitokea jangwa jingine mtakula, kama ikitokea Yordani itapasuka. Ilibidi Mungu amwambie neno ili Yoshua awe jasiri. Kwa kumwambia kwamba Jordan ikitokea nitaiondoa. Njia ni ile. Unakumbuka Joshua? Njia ni ile ile. Haleluya. Nasema haleluya. So neno likamsaidia Yoshua. Yaani Bora Musa alikuwa na fimbo akamweka chini, akaweka hivi, akatoa ukoma. Yeye alipewa neno straight. Straight, alipewa neno, alikabidhiwa neno straight. Yaani Mungu alimpa neno moja kwa moja. Wewe sasa utaenda kwa neno. Alafu akamwambia ni wewe utakayeingiza watu hawa katika nchi ambayo nimewaahidi. Haleluya. Nasema haleluya. Naomba tusome tuone wenyewe. Mstari wa 5, tuanze tusome mstari wa 5.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Siku ngapi?
Zote.
Aha.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Sawa.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Hey. Mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akishakwambia hivyo, mwendo wako tayari unabadilika. Ongea yako sasa, ukija kuongea na wana wa Israeli unawaambia tulieni muone mkono wa Bwana. Kuna ujasiri umekuja, sio kwamba Mungu alimmwagia mafuta, sio kwamba Mungu alimpa vazi jingine, alimpa neno lake. Akamwambia hakutakuwa na mtu, Yoshua nisikilize, mimi ndo Mungu. Hakutakuwa na mwanadamu atakayeweza kusimama kinyume na wewe alafu akashinda. Ili kuishi kwenye maisha kuna life giants. Kuna majitu yanaweza akainuka, lakini ukiwa na ujasiri, ukiwa na ujasiri wa neno, inakuwa zaidi ya vile ambavyo Yoshua aliambiwa. Haleluya. Nasema haleluya. Mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Sawa.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kisha ndipo utakapostawi sana.
Mstari wa 9.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana Yesu asifiwe. Danieli 11 na mstari 32. Kuna mambo ili uyaweze yanahitaji ujasiri uletwao na neno. Ukiwa na uhakika wa kile Mungu amekwambia, ndivyo ambapo unalala na kupata usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome. Aha. Ehe. Watu wamjuao nani? Watu wamjuao Mungu wao. Unajua, hebu mtikise jirani yako kwanza. Unajua kuto kumjua Mungu ndio teso kubwa. Yaani ukishajua ukishajua vya dunia kuliko vya Mungu, umeshaanza kuteseka. Lakini ukijua kwenye safari yako ya maisha, ukajua kile Mungu alichokuambia, unaanza kushinda vita moja baada ya nyingine, vita moja baada ya nyingine. Mungu akishakwambia usiogope, jua kuna vitu vya kukuogopesha. Akikwambia usifadhaike, jua ya kwamba kuna vitu vitainuka, alafu ni kama unataka kufadhaika, lakini ukilikumbuka neno ya kwamba katika hiyo hali alikuambia niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa rohoni, ujasiri ni wa kuwa nao. Ujakuwa jasiri ni kiroho kabisa. Kuwa jasiri ni kiroho, kwa sababu Hakuna mtu wa ulimwengu wa roho ambaye ni muoga. Hakuna mtu wa ulimwengu wa roho ambaye ni muoga. Huwezi kuwa a spiritual being alafu unaogopa. Haiwezekani. Mara kadhaa huwa ninasema maisha huwa hayatoi nafasi kwa mtu muoga. Hayatoi nafasi. Asubuhi niliwaambia watu wa ulimwengu wa giza sio waoga. Kuna kitu sijui wanakula, sijui wanapewa fundisho. Wale watu hawaogopi kuingia kwa mtu usipotoka. Sasa mimi naweza kujifunza kuingia, nisipotoka itakuwaje? Wale watu kuna kitu kama cha ubinadamu kile kinafungwa kabisa. Yaani mimi sijui wanakula kweli nyama za watu na damu sijui, lakini unakunywaje damu ya mtu na nyama ya mtu alafu asubuhi unaishi? Bible imeniweka mahali pa Waefeso 6:11 ya kwamba kushindana kwangu mimi Winnie si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na pepo wabaya, si ndio? Na wakuu wa ulimwengu huu, si ndio? Sasa mtu wa Mungu wa giza hili, Bwana Yesu asifiwe. Muoga. Umekembea pepo lakini umekaa hivi. Wala sio pepo. Yaani unaomba, maombi yako yote yamejaa uoga. Yaani ni muoga anaomba na hamna kitu kinafanyika. Yaani kupambana tu, yaani hem tusome. Tusome hapo Efeso 6:12.
Sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Katika ulimwengu wa roho. Watu ambao muda wao wa kazi wenyewe ni wa hatari. Watu ambao hawajali kulala. Wenyewe wale wana ujasiri. Wakati watu wote wamepumzika, wao ndio muda wao wa kazi. Sasa sijui kweli kwamba wanatembea na nguo au hawatembei na nguo, lakini mambo yao yamejaa yote ujasiri. Kuna kitu wao hawana cha kuogopa, kuua, kuchinja, kuharibu. Wao hawana hicho kitu. Alafu sisi wa Kristo, Baba yetu hatuache hapa chini ya jua bila ujasiri. Ametupa neno lake. Neno lake linatuvika ujasiri wa kimaajabu. Neno lake linatuvika ujasiri. Yohana 6 na mstari wa 3 nasema kilicho no, Yohana 6, Yohana 3:6 inasema kilichozaliwa na Mungu wa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo mimi na wewe tumezaliwa vitu viwili, ila cha pili ndio kuja kutuzaa mwisho. Baba inasema tumezaliwa kwa roho. Sisi tumekuwa viumbe vingine. Kwa ile hali ya ubinadamu, ukisema uombe kama mwanadamu, hamna kitu unapata. Kwa sababu ubinadamu unajua namna ambavyo utashindwa. Lakini Biblia inatuambia kwamba sisi tumezaliwa kwa roho, sisi ni roho. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23 anasema wale watu waliozaliwa si kwa mbegu iliyofanyaje? Iliyoharibika. Kwa tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, tumezaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 6 mstari wa 63, anawaambia maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo na sisi tunapookoka hatuwezi kufanya vita na hivi vitu vilivyowekwa mbele yetu kama sisi ni binadamu wa kawaida. Mimi sio binadamu wa kawaida hapa unavyoniangalia. Wewe sio binadamu wa kawaida. Kama wewe ni binadamu wa kawaida, maisha ya kiroho kwanza, vita tu sisi ni katika ulimwengu wa roho, hamna kitu unapata. Kwa hiyo neno linatuvika ujasiri. Ukimsikia mtu aliyeokoka mwenye neno akiongea, hey, utaogopa.
Mwenzako anaongea vitu vikubwa kabisa. Mimi mpaka leo sijasahau mtumishi alivyosema hawezi kulala na njaa. I still meditate. Watu wa Mungu wanatoa shuhuda. Yaani hakuna mtu anayeniweza. Ofisi wakikaa, mimi niko juu. Wewe unaweza kufikiri majigambo. Sikiliza, kulipa kodi ni ushuhuda, ni kama vile hujawahi kudaiwa kodi ndio utaelewa. Pastor Maki anaongea, pastor sasa ni nini? Ni nini? Kichotaka kukuaibisha, kiaibishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. It's a testimony. Kusema vitu vya kiroho kama hivi lazima uwe mtu jasiri. Kwa sababu ajua anakuambia, kwani umeshalipa kodi za miaka yote? Tulia. Niko pale. Unakuja sana, mshukuru Bwana nimepona. Yaani mimi ni mzima. Ni mpaka ujasiri we. Mpaka ujasiri, kwa sababu adui anazunguka zunguka tu amezi. Lakini ukishakuwa na neno, it is permanent. Yote ambayo Mungu anayafanya kwa maisha yetu, it is permanent. Hallelujah. Sasa neno linapokuja linatupa ujasiri kwenye mambo mbalimbali. Na moja kati ya eneo ambalo linatupa ujasiri ni eneo la kuomba. Kwa sababu Mkristo asiyeomba ni Farisayo. Yaani ukiondoa ufarisayo ni Mkristo ambaye, oh my God, lazima awe analia. Hallelujah. Waraka wa kwanza Yohana 5:14. Kuamua tu kuomba badala ya kubishana, wewe ni mtu jasiri. Kuamua kuomba badala ya kulalamika, wewe ni mtu jasiri. Ni majasiri tu ambao wanaishi maisha ya maombi. Ni ngumu. Ni ngumu. Kitu unaweza kujibu ni ngumu. Yaani unasema huyu mtu na mudu. Ni ngumu. Ni jasiri ambaye anaamini kiomba najibiwa. Haleluya. Waraka kwanza Yohana sura ya 5 na mstari wa 14, naomba tusome kanisa zima. Tusome.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama 15.
Tusome ya 15.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Haleluya. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Kwa sababu tunajua mapenzi yake. Kusogea kuomba tunajua ujasiri. Kwa anajua ujasiri sana. Let's read. Aha. Aha.
Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Yes. Na ndio maana kuomba kuna kuzungumza na Mungu, kuna kuachilia matamko. Sasa huwezi kutamka kama vile utamki. Huwezi kutamka kama vile utamki. Mtu mwenye ujasiri anaanza kuumba. Anatamka, anaumba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka hakuna uchawi juu yangu, wala hakuna uganga. Hey. We nani? Ni mpaka uwe na neno. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutamka, kwa sababu maombi, hatuombi kitu kipya, tunaomba kile kitu ambacho Mungu amekisema. Maombi ni kuongea Mungu alichosema tayari. Kwa hiyo unaanza kusema nitafanikiwa mjini, nitafanikiwa. Ukimwona mtu anaingia kuomba kama anabembeleza bembeleza, kuna kitu hakijui. Kwa sababu ukifika sehemu ya kudeclare, una declare kama wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kwa sababu neno liko ndani yako. Hapa tunaombaga hapa. Mabaya, unajua kuna piki ukianza kuwa unafanya declaration, hey, unabadilika kwanza. Yaani unatoka sasa kuwa Winnie, alafu unaingia kwenye nafasi ile ambayo Mungu amekupa. Kwa Mungu anakuwa kazi, na iwe nuru katika maisha yangu, na iwe nuru, naondoa giza. Yaani unaachilia matamko mpaka wewe mwenyewe unajua kabisa nimetoka kuomba.
Ukiomba wewe unajua. Na ukitaka kuongea ongea unajua kabisa hapa unataka kuongea. Lakini kuna namna ukiingia kuomba unajua kabisa aisi wakati naomba niliona kabisa, niliona vitu vinapanguka. Niliona. Ni pale unapokuwa na ujasiri wa neno. Kwa sababu mtu anayetoka kuomba, Biblia inasema moja ya kitu anapata ni amani ya Kristo. Kwa hata ukikuta mambo yako vile vile hauogopi. Yaani wewe unaendelea tu kwa sababu wewe ulitamka kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nisikilize, kuna mambo yanahitaji uwe jasiri. Moja hilo jambo ni maombi. Kuomba kunahitaji mtu ambaye amefurika neno. Kwa sababu ukiomba maneno hamna nguvu. Sikiliza, nguvu ya maombi unaweza kufikiria ni sauti kubwa au nikupe mic. Wewe utoe sauti. Sasa nataka nipige punch kama ya mtumishi. Haipo huko. Hizi ni huka. Maelezo sawa sawa. Lakini maombi yenye nguvu ni maombi ya mtu ambaye anasoma neno. Unamwona kabisa huyu mbona abembelezi? Huyu mbona anaamuru? Wewe unaingia kwenye ulimwengu wa roho wa hapa Iringa, unapita mitaani kwa kuomba. Ukiwa ndani unayapanga maisha yako, unayaombea kiasi kwamba ukienda ukipima ukamwona malaria unakataa. Hauogopi. Wakisema si una nini una nini, yani hauogopi. Kwa sababu wewe ni kiumbe cha kiroho kilichobadilika mno. Kilichobadilika mno. Haleluya. Nasema haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna mtu amefanikiwa ambaye si jasiri. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa ambaye si jasiri. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 35. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 35. Nimewahi kuambia mimi niko very serious na vitu ambavyo Yesu aliviacha. Roho Mtakatifu, neno. Wewe ukisoma Biblia angalia vitu ambavyo Yesu alisema, Baba, nawaachia neno lako, neno lako umenipa, neno lako nimewapa. Anasisitiza nawapa msaidizi mwingine. Haleluya. Naomba tusome.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Turudie tena.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Yes. Usitupe ujasiri wako kwa sababu una thawabu kuu. Kuna mahali Biblia inasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni nini? Shida sio tabu iliyokupata. Shida ni nguvu. Nguvu ni chache. Unajua Ayubu tunapomsoma hivi ni kitu fulani kinaisha haraka. Lakini Ayubu atakuwa apate majipu yatakuwa yaje asingemkuta. Yaani wakati adui anafikiria kumpiga pigo la majipu, kama angekuwa Ayubu hana nguvu angeshaenda. Kwa sababu alipigwa tukio baada ya tukio, tukio baada ya tukio. Ila jamaa alikuwa mcha Mungu, alikuwa na manguvu. Haleluya. Samuel wa kwanza sura ya 16 tutasoma mstari wa 21 mpaka 23. Maisha yanaweza kugeuka vyovyote. Anytime. Yanaweza kuwa na rangi fulani leo, kwa sababu kila siku sio Christmas. Umeelewa mwana wa Mungu? Leo unaweza kushangaa mtu yule yule aliyekushangilia amegeuka, hakutaki. Lazima uwe jasiri. Mwambie jirani yako, lazima uwe na ujasiri.
Kwa sababu wakati wewe unajiuliza una shida gani, kumbe yeye ndo ana shida. Haleluya. Mahali pale pale watu wanasema jamani aje aje, afu ghafla watu yani hawataki, yani hawataki. Yani hawataki, sababu haipo. Na saa nyingine ni Mungu tu anataka kutengeneza ufike somewhere. Kwa anainua watu, huyu anakufinya hapa, ameweza kufinya na huyu anafinya hapa. Lazima uwe jasiri. Unaweza kusema Mungu amekuacha. Mungu akimwacha mwanadamu hawezi kuwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza na sura ya 16 mstari wa 21 mpaka wa 23, Daudi anapata kibali cha ajabu kwa Sauli. Kibali cha ajabu kwa Sauli. Anaenda kupiga kinubi. Sauli anamkubali, anampenda. Anasema huyu asiishie tu kupiga kinubi, huyu anataka awe mbeba silaha. Tunapoongelea Sauli tunamwongelea mfalme. Kwa mfalme anamchukua kijana aliyekuwa machungani ambaye anapata fedha ya kuingia kwenye palace kwenda kupiga kinubi, alafu ghafla Daudi anapiga mara ya kwanza, ya pili anasema no, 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 nataka nibebee nini? Silaha, mbeba silaha wa mfalme. Maisha kama ameanza kupumzika hivi. Haleluya. Anasogea kidogo, Daudi anampiga Goliati, watu wanaanza kumwimbia nyimbo ambazo zinamsababishia shida. Daudi huyo huyo, kinywa cha Sauli hicho hicho kilichokuwa amesema kwamba abebe silaha zangu, Sauli anasema nataka mumtafute Daudi popote alipo mumuue. Popote alipo mumuue. Hapo kumbuka ushaua zako Goliati. Kuna mambo kwenye maisha ushaya achieve. Umeshaua simba, umeshaua dubu, alafu ghafla unasakwa, yani mfalme atoe hiyo oda ya wewe kufukuliwa. Unasakwa kila sehemu, kila sehemu. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu sio kwamba alikuwa hayupo pamoja na Daudi, alikuwepo. Mungu alikuwepo. Kuna mambo pamoja na kuwa utaomba, unahitaji kuwa jasiri. Esther anaingia kuwa malkia, anainuka mtu anaitwa Hamani. Yaani unaweza kuwa ndio umepata tu kazi ile, unaanza kukaa kwenye kiti, vitu tu vinainuka, vitu vinainuka. Alafu adui hata siku moja hata kuambia fulani ana shida, anakuambia hebu endelea kujikagua, itakuwa ni wewe, itakuwa ni wewe. Unaanza kujikandamiza, unaanza kuona ufai, unaanza kujiuliza maswali magumu. Esther anakuwa tu malkia, katoka maisha ya kulelewa na mjomba, anaanza kusikia ya kwamba Wayahudi, Haman amepanga njama ya kuua Wayahudi wote wa Shushani ngomeni. Yaani ndio Mungu ameleta nafuu kwenye maisha yako. Ndio ameleta tu nafuu. Wakati unaambia Baba asante kwa sababu hii kazi, Baba asante kwa ajili. Yaani ndio umeingia. Lazima uwe jasiri. Esther anachukua jukumu la kuomba siku 3. Anamaliza kuomba, hali kila kitu kiko vile vile. Ilifika mahali akasema kama kuangamia na niangamie, mimi naingia kwa huyu mfalme kinyume cha sheria. Na ilikuwa kama mfalme hata kunyoshea fimbo, yani wewe moja kwa moja ni mauti. Nisikilize, lazima uwe jasiri. Vitu vinaweza kubadilika pa pa. Vinabadilika tu mara moja tata. Umewahi kuingia kazini alafu watu wanakutishia kufukuzwa kazi? Hujawahi. Hujawahi. Kwa sababu kwanza adui anakuonyesha kwamba maisha yako yameanza kwenye hii kazi. Inakuwa mtu jasiri ambaye anasema niliishi kabla hii, nitaishi. Mimi nitaishi. Sio unaongea maneno hewa, unajua katika neno la Mungu, unajua. Adui akiamua kukunyima pumzi, Anaweza kukunyima pumzi. Ili kuishi lazima uwe jasiri. Lazima uwe jasiri. Yakobo anamwambia adui, mimi nakwambia hutaniua kwa magonjwa, unijui. Hutaniua. Wewe leta vya kuleta, sitakufa, sifi. Mimi afya yangu inasimamiwa na kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Mimi ninalo neno la Kristo kwa maisha yangu. Alafu unavyoongea hivyo unasema kuna kichomi kinakuja pa. Mtu wa Mungu, kuishi kunahitaji neno la Mungu likupe ujasiri. Kunahitaji neno la Mungu likupe ujasiri, kwa sababu unachokisema ni kile unachokiamini. Unachokisema ni kile ambacho unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome ya Samueli wa kwanza sura 16 na mstari wa 21 mpaka 23. Nataka tusome 1 2 3.
Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana. Naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake sana.
Yaani Sauli si kwamba alimpenda juu juu, alimpenda sana. Ehe.
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Ehe.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Aha. Sawa. Samueli wa kwanza 19 na mstari wa kwanza. Tusome 1 2 3.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote,
Aha. Alisema na mtoto wake. Ehe.
kwamba wamuue Daudi.
Naomba urudie tena.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi.
Ni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Samueli wa kwanza yote na wa pili. You will enjoy. Hallelujah. Sauli huyo huyo ambaye alimpenda Daudi, ghafla amebadilika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Daudi si tu alikuwa na uwezo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu anayoyajua. Kama Bwana Mungu anasema ya kwamba nimemuona Daudi mwana wa Yese anayeweza kufanya mapenzi yangu yote, ina maana Daudi alikuwa anamjua Mungu. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuyafanya mapenzi ya Mungu asiyoyajua. Haleluya. Nasema haleluya. So ili uishi unahitaji ujasiri. Unajua kuna watu wanaweza kukaa sehemu wakakamia, usicheke. Wakakamia. Wao wanaongozwa na adui. Yaani wakakamia kwa sababu hichi kikao cha mfalme na mtoto wa mfalme na watumishi wa mfalme. Kilikuwa ni kikao rasmi cha kumuua Daudi, kikao rasmi cha kuhakikisha Daudi anakufa. Kwa vile vikao vinavyokaa kuhakikisha kwamba hauendi, unaweza ukaja ukasikia maneno akavuja, kwa sababu Jonathan alikuwa kwenye kikao na akasikia, akapeleka habari kwa Daudi, baba yangu anataka kukuua. Uko salama sana kama hujasikia. Nataka nikwambie, uko salama sana kama hujasikia. Siku utakayosikia, unatakiwa uwe na roho ya ujasiri. Siku utakayosikia unatakiwa uwe na roho ya ujasiri. Hey. Kwa sababu kabla hawajakuja kukuua wanaweza kukuta umekufa. Kama hauna neno, kabla hawajafika kukuua wanakukuta umekufa.
Kwa sababu unaanza kupambanua, anayetaka kuniua ni mfalme, anayetaka, yani mawazo, unajua kitu unachokiwaza kinakuwa ndani yako kuliko nje. Nje kiweza kubakia na hali ile ile, ndani yako sasa au ndo hao. Maana kuna wakati unawaza unasikia unasema hao wanakuja. Yaani utaanza kusikia vitu ambavyo havipo kwa sababu ya hofu. Haleluya. Unahitaji roho ya ujasiri. Roho ya ujasiri. Mimi nimewahi kufanya kazi kwa muda mfupi sana. Kwa muda mfupi sana. Nimejiuliza sehemu mbili kwa muda mfupi mfupi sana. Nilijiuliza swali moja. Maana mimi nimeacha kuajiriwa mwaka 2014. 2016 mwezi wa 8. Nilijiuliza swali moja tu. Kwa hiyo watu ndio wanafanya kazi mpaka miaka 60. Ngoja, wanakaa kwenye ofisi kama hivi mpaka miaka 60. Kaka, mbona hawasemi? Mimi nakwambia ukweli, nilijiuliza swali hilo tu ya kwamba inakuwaje mtu anafanya kazi, anaingia kazini na miaka 20, alafu anakaa mpaka na miaka 60. Yaani nivuta nikuvute, sukuma, rudi. Yaani kama una ujasiri. Unaacha kazi asubuhi. Unaacha kazi asubuhi. Yaani kuna mtu kabisa anaona huyu hanitaki. Na wengine wana karama ya kuficha. Wengine wana karama, anatokea tu ndio dia, kumbe hakutaki. Yaani hakutaki kabisa. Lakini kuna mwingine ambaye sura yake, maneno, mwendo, hawezi tena, hawezi, vituko juu ya vituko. Unawezaje? Unawezaje bila ujasiri? Unawezaje? Kwa sababu wewe unaishi ukiwa nyumbani, ukiwa kazini unaweza usiishi. Lakini nataka nikuambie, lazima ujivike roho ya ujasiri. Kwa sababu mateso kwenye eneo la kazi hayakuanza na wewe, yameanza na Danieli. Lakini alikuwa jasiri kwa habari ya Mungu wake. Alikuwa anamjua Mungu wake. Alikuwa jasiri mnyenyekevu. Alikuwa jasiri mwombaji. Alikuwa jasiri mwabudu halisi. Alikuwa jasiri anayesikia sauti ya Mungu. Kwa sababu unachokiogopa kinakuogopa, ni vile hauna taarifa. Kuna watu wanaweza kushindana na wewe ni kwa sababu tu ya kwamba ndoto za maisha yao yote ndo naziishi. Si kila mtu anayekuchukia hakupendi. Ni kwamba my dream life. Yaani mimi mipango yangu yote ndio wao unaoyaishi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ule uwivu unainuka bila kiasi. Sifa za wivu ni kwamba mimi nastahili kuliko wewe. Mimi ndo nilikuwa nastahili na sio wewe. So kama hauna ujasiri unayumba. Sasa wewe ndio unaanza kujaribia. Wewe ndio unaanza kujaribia kwa sababu kinachokutafuta ni kinataka kuwa kama wewe, ila hakijui kanuni. Sikiliza, Sauli si kwamba alikuwa anamtafuta Daudi kwa sababu alikuwa dhaifu. Si tatizo la Sauli kutaka kumuua Daudi, ni kwamba wakati ameua Goliati, kitu ambacho mfalme kama mfalme alikuwa ameshindwa. Wakati Daudi anataka kwenda kumuua Goliati, Sauli akamuonya ya kwamba huyo unataka kupigana naye ni mtu wa vita tangu ujanani. Alafu ghafla Daudi akaifungua CV yake mbele ya Sauli, akamwambia nimeua dubu, nimeua simba. Sauli akamwambia sawa, chukua viatu uvae. Daudi akavaa viatu, akaona asipige hatua, asipige hatua. Akasema siwezi, akavua. Akasema ngoja nipambane na namna yangu naijua. Kwa aliposogea kumuua Goliath, unajua watu wote na yamkini walikuwa hawategemei Goliath afe. Kumbuka anapambana na kitu ambacho taifa limeinua mikono. Taifa linakaa tu, Goliath anatukana asubuhi, kama nyie sijui nini, njooni mpigane na mimi. Israeli na mfalme wao wamekaa hawana majibu. 40 days. Anatukana kila siku Goliath, asubuhi na mchana na jioni kama dozi. Alafu anainuka Daudi anaua Nisikilize, inaweza ikawa kwenye familia kila mtu anasoma, kila mtu anafanya kila kitu, alafu unaibuka wewe, no school, no what, unainuka unawapita wote na unategemea tu wewe ucheke wakupende. Si kwamba wanakuchukia una ubaya, no. Kilichokuwa kinawaliza, kilichokuwa kinawatesa, wewe umekiweza kirahisi. Yaani kajiwe unafanya tu hivi, unafanya hivi, alafu unapiga tap, anaanguka chini. Watu wote wanashangaa. Wanawake wasiokuwa na dogo wakaanza kuimba, kaua makumi elfu, Sauli kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu, Sauli kaua maelfu. Hey! Mfalme akasema na atafutwe huyo kijana aliyemuua Goliati. Kwa sababu watu wa pale walikuwa kama wanataka kumpindua Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa anachomtafutia Sauli ili amuue Daudi sio ubaya. Sio ubaya. Mtu ametatua tatizo la taifa. Ametatua tatizo la taifa. Sasa kanuni za ulimwengu wa giza ni kwamba ukiinuka tunakushusha. Ndio maana hata kwenye ukoo ukiwa na hela sana, yani wewe ndio utakuwa una shida kuliko mtu yoyote. Bora si hey, hujawahi kulaumiwa. Inuka kuliko mtu mwingine. Yaani ndio maana hata saizi mwendo amebadilisha. Yaani akitembea anatembea hivi. Yaani alikuwa na uwezo kabisa wa kufanya kila kitu. Yaani pale ile ni kanuni ya giza ya kumfrustrate yule mtu. Alafu pia na kufrustrate ili ususe. Ni mpaka uwe jasiri sana. Ujasiri wa Daudi ni pale ambapo alimkuta Sauli amesinzia na akamwacha hai. Akamwacha hai. Akamwacha hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unahitaji kuwa na roho ya ujasiri ili kuweza kuishi. La sivyo utaama kila nyumba. Una nyumba au nimepanga hii nyumba ina mchanga mchanga, unalala hivi unasikia naama. Unahamia zako Semtema. Huko ndo unasikia unahama. Yaani kahamie mkimbizi. Nisikilize mtu wa Mungu. Lazima uwe na neno na lazima ujue wewe ulivyo na uweze kutisha. Kusoma Biblia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8. Tusome hiyo tumesoma, tusome waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Kama sio jasiri na hauna neno, adui atakutesa, atakunyima na usingizi, atakunyima raha njiani, atakunyima raha ofisini, atakunyima raha nyumbani, atakunyima raha kila sehemu. Ili uishi na ufurahie maisha, lazima uwe na neno la Mungu likupe ujasiri. Ha! Advertise ya Mungu wa miungu ni kwamba waliowashika kina Shadrach ili waingize kwenye moto, moto uliwachoma wao kwanza, ukalala ukawaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utakiwi muonyeshe adui kama umeniweza. Umekosa ko tapishi pale, huhadisi mtu yoyote pale ofisini. Jina la Bwana liinuliwe. Wanajiuliza yalifika hajafika, mbona hasemi? Hatusemagi kila kitu. Tunasema matendo makuu ya Bwana. Hatusemi tulivyoanguka, kwa sababu adui ndo anachotaka kusikia. Sasa hakuna mtu anayesema mbona hasemi kama yale matapishi ameyaona hajayaona. Ile ni back to sender. Mabaya hayatanipata. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi. Bwana atanilinda na mabaya yote. Kila aliyeweka tapishi lake hapa, huyo ni amefeli. Amefeli. I see favor. Na akiona kibali, naiona harufu ya mbingu kwenye hiyo ofisi. Naona malaika wakileta wateja. Yaani jasiri. Sasa nikamuuliza Meshaki, tangu ile siku watu walikuja hawajaja? Wala kuja. Nikasema ai, wameshindwa kwa sababu matapishi wao ni kama wanakuchafua.
Wanaweka harufu mbaya, wanaondoa favor kama wamekuja au wameshashindwa. Au wameshashindwa. Haleluya. Yaani adui anaanza kushambulia kwenye soft copy. Ukiona soft copy ushtuki, anakuletea ka kitu. Anajua ile hard copy ukiona usahau. Anakuja na hard copy. Ile hard copy ni kwamba ameshakushindwa, kwa hiyo anataka kukutikisa. Haleluya. Nasema haleluya. Ili uweze kuishi kwa raha, lazima uwe na neno. Na neno likupe ujasiri. Nisikilize, hautakiwi ujasiri labda unagombana na watu. Hapana. Yaani kuna kitu chako kiko ndani tu. Kipo tu hapo ndani. Ukiongea sawa unaongea na waaminiwe kama Kitasha ya kwamba siwezi kulala na njaa. Yaani unaongea na watu ambao wanajua lugha yako kwamba ujidai. Unaongea kitu ambacho Mungu amekwambia. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Petro tunapoenda kumalizia. 5:19.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Turudie tena.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Yes. Sisi ni wa Mungu lakini dunia yote inakaa katika yule nani? Katika yule mwovu. Hautakiwi ushtuke na uovu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ibada ya kwanza nikawa naambia watu, Jumanne tulikuwa na session hapa ya wanawake. Narudi nyumbani kama saa 1, namkuta ndege natembea barabarani hivi ya kuingia nyumbani kwangu, ndege anashuka taa. Akili yangu ilikiki tap, lakini nikasema ngoja niangalie nini kinatokea. Nimekaa pale ndege naye haondoki. Ndege yenyewe kama mgonjwa mgonjwa. Nikasema huyu atakuwa mchawi mwenye pressure. Kibonge kaka hapo. Sasa nikafanya gari, ndege yupo. Nikapiga honi, pressure ni nini? Nikapiga honi. Yupo. Nikapiga honi tena, yupo. Nikaamua kukaa pale niangalie huu ndege anakuwa tu aondoke. Hajaondoka. Nikarudisha gari nyuma nikapita. Akaruka. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Yaani adui anaweza kuja na vitu hard copy akakutengenezea picha, alafu mateso akayatengeneza wewe. Mateso ukayatengeneza wewe. Lazima uwe na neno la Mungu ndani. Lazima uwe na neno la Mungu ndani ili uweze kuishi. Kwa sababu adui anaweza kainua vitu vya kukunyima kuishi. Kwa sababu siku inayofuata nilikuwa na siku nzuri sana. Nzuri sana sana. Lazima ujue kwamba hakuna uchawi wala hakuna uganga juu ya mtu wa Mungu, hakuna. Lazima ujue kwamba kufa utakufa, lakini sio mpango wa mwanadamu. Daudi akasema sitakufa, nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Ili kuishi unahitaji neno. Ili kuishi unahitaji neno. Shetani kama simba anaunguruma every day, anatafuta mtu wa kumeza. Lazima uwe na roho ya ujasiri. Unaweza kuwa na madream yako kufanya vitu alafu ghafla adui akaingiza kitisho. Hautakiwi uogope. Baba anasema usiogope kwa ajili ya hao. Hautakiwi kuogopa. Hofu sio portion ya mwana wa Mungu. Baba anasema sijawapa roho ya woga, sijawapa roho ya woga, bali nimewapa roho ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Haleluya. Haleluya. Unajua unatakiwa usimame kwa ujasiri mchana wa leo juu ya kila kitu kinachokuogopesha. Juu ya kila kitu kinachokuogopesha. Na unasimama kwenye ujasiri wa kile ambacho Mungu Ameshakisema. Kile ambacho Mungu ameshakisema. Mungu ameshasema kuhusu kila kitu, kuhusu maisha yetu. Kuhusu kila kitu. Napoenda kumalizia, nilikuwa nasoma neno la Mungu kitabu cha Wafalme wa pili, Wafalme wa pili na mstari wa pili na sura ya pili na mstari wa 13. Lakini wewe utasoma mwenyewe nyumbani kuanzia mstari wa 6 mpaka 13. Habari ya Elisha na Eliya. Nikagundua kuna wakati kwenye maisha hauhitaji company. Yaani company. Tafuta mtu muombe wote. Kuna wakati unakuwa uombe mwenyewe tu. Kuna wakati kwenye maisha lazima ujivike ujasiri wewe mwenyewe ukabili jambo fulani kwenye maisha yako. Nilikuwa namwangalia Elisha anavyomfuata Eliya. Kwa sababu Eliya wakati anaondoka, Elisha akamfuata yeye peke yake, na Eliya akamsie kwamba asimfuate. Lakini akamwambia hapana, mimi nakufuata. Akaamua kumfuata. Katika njia ambayo Eliya alikuwa anaenda, akakutana na Jordan. Eliya akapiga Jordan ikapasuka, wakapita watu wao. Wakapita watu wao. Elisha alikuwa na ujasiri wa ajabu ya kwamba anapita yeye na Eliya peke yao. Alafu yeye anaenda anamfuata mtu nyuma, ajue anaenda wapi. Alafu Eliya anamwambia Elisha kwamba nataka uombe kitu kwangu. Elisha anaomba kuwa na roho maradufu ya Eliya. Baadaye Eliya inakuja gari la farasi vinambeba Eliya, pa anaondoka, na alimwambia utakaponioa inaondoka, sawa, atapata lile vazi. Na Elisha alipata lile vazi, lakini kumbuka kuna mahali alitoka, alivuka Jordan. Sijui kama unanielewa hapo. Kuna mahali alivuka Jordan na Eliya hayupo. Alafu Elisha anarudi mwenyewe, anakutana Jordan. Akasema yuko wapi Mungu wa baba yangu Eliya? Yuko wapi? Akachukua lile vazi akapiga, Jordan ikaachia. Issue sio Jordan kuachia, issue ni kupita. Yaani yule alikuwa jasiri peke yake, ni achana na mambo ya wana wa Israeli. Peke yake. Kuna kitu alikuwa anakitaka, aliking'ang'ania na akakipata, lakini alihitaji kuwa mtu jasiri. So unavyosoma matendo makuu ya Mungu na watumishi wake kwenye Bible, yani si kitu cha kuombewa tu na ikiwa mikono, nataka kuwa na roho ya Eliya. Kuna vitu vingi vinakuwa viko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati umewahi kusoma Jordan anapita watu wengi, afu ndio upite peke yako bila company. Na unaweza kupita ukiwa na neno la Mungu ndani yako. Nataka usimame hapo ulipo. Usiruhusu kukata tamaa. Usiruhusu kuchoka. Maisha yanahitaji watu majasiri. Sauti ni nyingi, lakini lazima una sauti yako. Sauli alimuonya Daudi ya kwamba haumuwezi Goliati. Alimuonya. Lakini lazima wewe mwenyewe uwe na sauti yako unayoisikiliza. Adui amekuonya kwenye lipi? Lakini neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako? Neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako? Mungu alifanya kazi na watu wake kwenye neno lake. Watu waliomwamini bila kusita sita, bila kusita sita. Mpango wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli na kuwapitisha kwa njia ya jangwa wala haukuwa kuwamaliza. Haijalishi unapita wapi, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na ndio maana tunatakiwa tulichukue neno la Mungu.
Si tu tulisome neno, tunalifanya kama chakula. Chakula kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Machozi yanaweza kuleta unafuu ndani yako, lakini haleti majibu. Niliwahi kusema Yesu alilia, alimlia Lazaro, lakini baadaye akaamua atamke Lazaro njoo. Bidi atamke Lazaro njoo. Esther alifunga siku 3, lakini alijivika ujasiri. Hautaishi kama we maji yanavyokuja hivi na wewe ndo yanakusomba, yanakupeleka. Na wakati unajua kusudi la Mungu liko hapa, kuna wakati inabidi uyafate maji yanapotoka. Uyafate maji yanapotoka. Usikubali kuishi, yani kukulea kitu. Mfano, unaweza kuwa unaumwa na adui anakufundisha kulea huo ugonjwa mpaka utakapokufa. Lazima uwe na neno. Lazima uwe na neno la Mungu kuhusu afya yako. Una neno la Mungu. Unalisema hilo, hata alete vichomi, hata alete nini, hata alete nini. Adui ana tendency ya kumwacha mtu mwenye akili. Sio akili ya biology. Ana tendency ya kumwacha mtu mwenye akili ya Mungu, anayejua haki yake. Anamwacha. Wakati nasoma Mathayo 4:4, nikaona Yesu anajibu imeandikwa, alafu na shetani akamwambia imeandikwa. Kasome. Akamwambia imeandikwa ya kwamba anataka Yesu ajirushe, anamwambia kwamba neno linasema atakuagizia malaika zake. Atakuagizia malaika zake. Na alijua neno la Mungu. Mtu wa Mungu anakuwa uwe na neno la kutosha ndani yako. Neno litengeneze ujasiri. Kuna watu mnaogopa kulala usiku, mnakuwa kama walinzi ambao hamna mshahara. Nataka nikuulize swali. Wewe ukikaa macho unaweza kuyasaidia maisha yako kwa upana gani? Unaweza, yani mfano, kuna wakati unaamua kujilinda. Sawa. Ukikaa macho, yani kwa wewe kuwa macho, macho haya ya mwilini, unaweza kujisaidia maisha yako kwa kiasi gani? Nisikilize mtu wa Mungu. Wewe ukishatamka, alafu adui akajua kwamba umetamka ukiwa na ujasiri, anakuogopa. Anakuogopa. Unajua ukiomba na hofu katika ulimwengu wa roho ina sense kwamba amesema shindwa, shindwa, lakini Sasa huyu amesema lakini anaogopa huyu na hana uhakika. Na ile shindo isipokuwa na neno ndio unaanza kuogopa. Lakini mtu wa Mungu unatakiwa ulale, unatakiwa usiogope lolote, usiogope chochote. Na huo ujasiri unaupata kwenye neno. Unaupata kwenye neno. Hautaogopa vitisho, hautaogopa uchawi, hautaogopa chochote.